Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. E bwana, walete walete. Walete tena. Unyama ni mwingi jioni ya leo. E bwana gang, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Uni ubavu wa chuma na nondo unauangalia kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Ukiniuliza kuhusiana na hili gang linaitwa Imara Gang. E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya leo. Tumekutana hapa kuangalia chupa. Kama kawaida yetu sisi tunaangalia machupa, tunaangalia kwa jicho la tatu, critics, location zilikuwaje kwaje. Jioni ya leo nimesema jioni ya lini gang? Jioni ya leo. Safi, tumekutana hapa kuangalia video ya kwake YJ amemshirikisha Baba Levo pamoja na Billnass. Inaitwa Kizaizai. Kizai what gang? Kizaizai.
Here's another one, another one, another one, another one, another one. Touch, touch.
Si unajua unga unga mwana tusebenze. Nasinzia nkikuwaza sio nameless tu. Takufia ukinikata utambless.
Zai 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 zai, do do zai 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 zai. Zai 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 zai, do do zai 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 zai. Basi acha iwe we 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 we, acha iwe we we
Nasinzia nkikuwaza sio nameless tu. Nafikiria ukinikata utambless. Hizi
Wameshatoka kuona video, lakini right now tunachokifanya sasa hivi inabidi tudondoke twende tukaangalie location au twende kwenye changamoto. Kama mtu yote akatokea akaniuliza, Mwamba, hii video ya Kizaizai location zilikuwa wapi na wapi? Kwa haraka haraka nitamjibu. Pale kwenye helicopter ambapo inapaa, unaona hapa hivi. Hapo ni Sea Cliff pale. Alafu tukitoka hapo pia sisema muda wote umefanya dhambi bwana. Alafu tukitoka pale vile kuna mitaa fulani ya Sinza hapo. Unaona hapo kama kwa juu hapo hivi. Ni location fulani ya hapo Sinza hapo katikati hapo. Yes. Na location nyingine nyingine. Allow me to take you to the location. Jioni ya lini? Jioni ya leo.
Hizi drama mambo ya kitoto blanda tu. Kwako nimefika mwisho sio kusanda bu. Nikitoka studio siku na kuwaga mzito. Kuona sura yako ni zaidi ya kushinda biko. Nimejishindia diko, nimejishindia jiko. Wewe ndio unafanya stress iende mapumziko.
Here's another one, another one,
Si unajua unga unga mwana tusebenze. Nasinzia nkikuwaza sio nameless tu. Nakufikiria ukinikata utambless.
Basi acha iwe we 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 we
Sawa. Asante. Wewe uende hata usishangae. Kamata, imba. Imba baba, imba, imba baba. Cheza na kamera, cheza na kamera, eh. Cheza na kamera. Wewe. Twende.
Kabla ya yote umemwona Billnass. Billnass humu ndani anaonekana kama vile yani kwamba wewe akizaizai, yani sio kivile sana, sijajua. Sijajua Billnass alikuwa na shida gani au itakuwa alikuwa anamwaza shangazi labda. Wewe umemtaja nani jioni leo? Ah, mimi sipo. Sipendagi kuwepo kwenye kesi kesi kama hizo. Kwa hiyo sasa nataka tufanye kitu kimoja. Nataka twende tumuangalie Billnass akiwa kwenye location zake, mitaa yake huko mingine. Tuone tofauti ya location hii na location nyingine. Hebu twende tukamuone Billnass. Jamani, Billnass sorry. Okay, anyway. Au wasiende kuona? Twende. Billnass Acha tukuoneshe, acha tuwaoneshe wananchi unapokuaga kwenye location nyingine unajiachaga bwana, lakini huko sijui ilikuwa ni nini. Yaani rasilimali watu au walikuwa hawajachezesha. Au ni mood ilikuwa down. Hem, tumuone Billnass sasa akiwa kwenye location zake zingine.
Do me, do me, do me. Do me, do me, do me. Nanda kibiriti niwashe moto, baba leta ukuni.
And any other African princess with the
Jamel Zari Mafioso.
Okay, tuko hapa tunashoot video ya Dumi. Stitches, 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 stitches.
Unaona? Kwanza ana furaha. Billnass anaweza kama kashirikishwa lakini ana furaha. Humu kashirikishwa ndio, lakini kama kashikiwa silaha Baba Levo, unaona shughuli ile? Tunatetemeka. Yaani limejiacha hawazi. Unamuona Baba Levo? Yaani kuanzia kote unaniona. Anavua mpaka shati ndambi hapa Baba Levo. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia tu hii video unajua kabisa ni video fulani ambayo iliwekwa mpunga fulani. Unajua tuna zile video zetu ambazo za kuungaunga. Hebu ongea naye basi, kama itakubali itakuwa unyama. Unyama. Eti hebu ongea naye kama atakubali itakuwa unyama. Unyama. Yaani unauliza hapo hapo. Sasa inakuwa ni unyamalization. Kwa hiyo unaliona Baba Levo linavyovunja. Unaliona yani lenyewe lipo kwenye mood always. Nenga amefuatwa na mabinti jinsia zote zimemfuata lakini bado. Kwa kuna mtu anaitwa Nandy nyie vipi? Eh bana, hili ni banda la What Gang. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Na hizo ndo location husika zilizokuwepo kwenye hii video ya kwake YJ.
Nasinzia nikikuwaza sio nameless tu, nafikiria ukinikacha utambless tu. Hizi drama mambo ya kitoto blanda tu, kwako nimefika mwisho sio kusanda bu. Nikitoka
Nilikwambia hakuna video yoyote ambayo inaweza ikatengenezwa afu ikakosa changamoto jamani. Changamoto zilishawahi kuwapa, nilishawahi kuzishuhudia zina hapa. Zinasema katika kazi yoyote ya sanaa tutakuwepo. Umeme yatakatika, watasahau makeup, watakosea nguo, watafanya nini? Yaani ni changamoto. Nimesema changamoto. Changamoto za kwenye hii video ambazo yani mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza ukiulizwa unaweza kuzitaja.
Madirector alikuwa amechelewa kuja. Madirector alikuwa amechelewa kuja, alafu yule mzungu pale unamuona pale alikuwa analalamika sana, anaongea sana kuhusu kwa nini hatuendi na time. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa pia ninakuwa na hasira mpaka nampigia Hanscana kila dakika, nampigia sana, naambia washafika kwa hapo mabinti hapo, ndo wanapaka makeup hapo kama unavyoona, ndo hapo wanajiandaa andaa kwa ajili ya kwenda kushuti. Kwa hiyo muda ulikuwa mchache sana kwa sababu sisi tulisema saa 8. Saa 8 Hanscana akaniambia mwambie saa 9. Mimi nikajiongeza nikamwambia saa 10. Saa 10 ndio hivyo unaona muda unazidi kuyoyoma, unazidi kuondoka. Muda unazidi kuondoka sasa mimi ninakuwa naumia kwa kiangalia hela nishalipa tayari na hawa anaenda na time, ukizingua basi na hela yako imekwenda, vitu vingine unalipa tena. Sasa nikazingua kwenye ndege ile ikawa imefekwa. Kaniambia bwana sisi hatuwezi kuelewa, ama sivyo hapa lazima utoe hela tena, ibidi tufanye kazi tena kwa sababu sisi tunaenda na time na tumekwambia mkataba wetu sisi tunaufanya. Lazima tuende na time. Sasa hatukwenda na time, tumechelewa bro. Yaani nikabidi nilipie tena pesa, mambo mengine yazidi kuenda.
Hii video mpaka unaiona tayari pale kuna maboti boti pale vile, ujue ni fedha hizo zimetumika, gharama hizo. Sasa wameshachukua tayari boti kila kitu, madirector wameingia kwenye boti, wameshaingia tayari katikati kwenye visiwa huko ili waanze kushoot. Hebu play ngoma ile. Simu ambayo ilikuwa na play na nyimbo ameacha bara. Watu hapo kisiwani ndani ndani katikati kule. Kizaizai wamekiacha kule nchi kavu. Eti anasema wanakodi boda. Yaani watu wa Ilala sijui mtabadilika lini. Oya, sasa eti wameshafika tayari katikati kule ya bahari, maana lengo lao ilikuwa ni wakae katikati ya bahari fulani hivi, alafu ndo wawe wanashuti hata wakiwa wanapata mazingira mengine kule, isiwe tena majengo majengo, nyumba nyumba, barabara, no. Yani wakiwa wanaangalia pembeni huku wapate tu yani mandhari kwamba tu ni unasikia wewe, unajua kuna ile kauli upeo wa macho yangu. Kwa hiyo katika upeo wa macho yako yani unaona tu yani ni bahari, yani yes.
Na nyimbo nao kawa pia wote tumesahau huku nchi kavu.
Nyimbo.
Nyimbo tumesahau nchi kavu.
Na sisi tuko ndani ya maji. Ikabidi tumpige Billnass, Billnass tukimpigia simu naye akasema fresh natumia. Imechukua muda kututumia. Na huko sasa tumeshapagawa na muda unazidi kwenda. Yaani imetokea vikwazo vikwazo vingi sana vya hapa na pale, lakini nashukuru Mungu tumeweza kuvisolve na tumemaliza vizuri, na jamaa wameamua kutuonea huruma tukamaliza video yetu.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Yes, nashukuru sana wewe ambaye umetupa muda wako ukasema ngoja niwaangalie watu wa bandani. Waga wanaongea vitu ambavyo vina make sense, na mimi nafurahia sana kuwaona hawa wanavyokuwa wana criticize video zetu, zinafanya tunakuwa watu fulani hivi ambao ni imara kabisa. Bongo bongo siku hizi watu wanatuangalia sisi kwamba bana sisi ni watu fulani ambao tunajielewa, tunaziangalia video kwa jicho la tatu, tuna criticize. Kwa kifupi, yani sanaa yetu haijakaa tu yani kwa kuzubazuba, haipo macho. Right now we gotta go. Tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa Critics.
Mwamba, hebu ngoja kwanza. Stopisha kwanza.
Wapi?
Hapo stopisha kwanza hapo mwanzo hapo.
Hapa chuma inapotua.
Chuma inavotua hapo. Ngoja kwanza tuone hapo. Hapo anavotua hapo inaonekana kabisa kuna wadada watatu wanatua pamoja na YJ hapo. Kwa hiyo wanakuwa jumla watu wanne. Sawa? Lakini sasa mimi wananichanganya. Wanapokuja kushuka kwenye gari inaonekana tena kuna mtu mmoja akapungua pale. Unaona?
Wamekosa mwendelezo pale.
Yani mwendelezo wake pale hauja, yani sijaelewa pale director alikuwa anamaanisha nini.
Live.
Pale wanaposhuka wako watatu, wadada watatu na YJ hapo. Lakini wanapokuja kushuka kwenye gari hapo, benzi moja matata. Anaonekana pale mdada mmoja hayupo. Sasa pale kuna kitu director katudanganya pale.
Sasa mbona wewe ulizii dereva unaulizia dada mmoja?
Dereva, kwani dereva hakuonekana hata mwanzo, dereva alibaki kwenye gari.
Dereva yupo.
Inawezekana labda alisema ngoja mimi nibaki kidogo ni chini.
Sasa chill vipi? Lakini mwanzo basi asingeshuka kwenye ndege, angebaki kule kule.
Kwa hiyo ulitaka waone tena pale wote.
Kama hivyo yani.
Okay. Kama nakuelewa, lakini kama sikuelewi pia.
Kwa nini?
Kwa sababu yani wewe huwezi ukaanza kudai yani yule yuko wapi, yani wewe nani?
Sasa ndo makosa anatafuta.
Kwa hiyo hilo ni kosa.
Inakuwaje? Ni kosa kwa sababu hakuna mwendelezo wake pale.
Ndugu watazamaji, ngoja nizungumze na ndugu wale pale. Ndugu watazamaji wa banda la video, kulikuwa kuna umuhimu wote wa yule binti pia kuonekana hapo? Kwa sababu tumeona helikopta imetua, wameshuka YJ pamoja na mabinti, wamekuja kwenye chombo cha moto, alafu mwisho wa siku hawajafika kwenye chombo cha moto wakakipita, wakawa tena sasa ndo kwamba ndo tupo mbele tunatembea. Naelewa mimi ni kwa sababu gani imekuwa vile. Ni kwa sababu yani location pia ni nzuri na inavutia, na pale pale ndo location ambapo kuna gari na helikopta tunazipata kwa nyuma. Kwa hiyo imebidi iwe hivyo. Sasa swali lako kuhusiana na yule binti sijui, acha tuwaachie wananchi, watatia nyama hapo kupitia peji zetu za Wasafi TV zile na ile peji ya Mtu Imara on Instagram.
Sawa, haina shida. Haina tatizo, imara kabisa.
Mwamba. Mwamba, mwamba. Hebu stopisha hapo kidogo.
Wapi mama Chapchap?
Ehe, hapo hapo kwenye hiyo boti. Hii video naona imetumia gharama sana. Gharama walizotumia ni nyingi sana. Na inaonekana hapa kuna wanaitwa wanani hao wa ma director wako kama watatu.
Yes.
Pamoja na ile kiongozi wetu mkubwa yule hatutaji kwa jina, wako watatu. Lakini sasa naona kuna kitu ambacho walichotudanganya. Ile boti ile hatuoni kama inatembea kwa sababu kuna ipo kamera fulani ya juu inaitwa nini wenzangu? Basi wangetumia hata ile tuone kama hii boti inatembea au inafanya nini, lakini wao wanaionyesha tu kila pembe, wanaonyesha kila pembe kila.
Kweli.
Sasa hatujui tatizo lilikuwa ni
Kabisa, kabisa, kweli kabisa.
Kweli.
uhaba wa ni gharama au ni kitu gani? Hebu naomba tu, yani madirector wote wakubali hata mmoja kwamba jamani tuifanye hivi, au watu walikubaliana tuonyeshe vipande vipande.
Afu wapo watatu.
Hebu mimi nataka nielekeze hapa.
Bi mkubwa ame make sense, amezungumza, lakini pia na mimi inabidi pia nichangie hoja hiyo. Unajua kwa uelewa wangu bi mkubwa alikuwa anataka ile yacht Iweze kuonekana yani kwamba hii hapa. Unaona hapa tunaona shoti tu za maji hivi. Yani hapo tunaona washikaji wanacheza kwa pembeni kwa pembeni. Yani hatujapata kuiona kwamba bana boti yenyewe ndo hii hapa. Bahari yenyewe ndo hii ya Hindi hiyo. Sijui kama tunaelewana. Hatujaona pale shot za drone. Sijajua kama labda mtu wa drone alikosekana. Unajua changamoto zingine sio zote ambazo unaweza ukazijua kwamba kwa sababu gani hapa hamna drone. Inawezekana mtu wa drone labda alichelewa kufika, mtu wa drone alikuwa apokei simu, drone iliingia kwenye maji, project ikaharibikia hapo. You never know. Si ndio? Kwa hiyo nafikiri next time hapa ipatikane kitu kama drone hivi unapokuwa unatumia expenses. Nimesema nini hizo? Expenses. Unapotumia gharama lazima uoneshe zile gharama, bwana tumetumia hivi. Kwa hiyo drone hii hapa. Kwa imani yangu inavyoniambia, mtaniweka sawa kama nakosea. Hata kama ni helicopter ilivyokuwa pale inatua, inaonekana tu ndo kwanza inatua hivi. Tungepata hata basi yani ile kwamba ile maana wanaonesha kwamba walienda afu wakarudi. Lakini tumeiona tu kama vile imetua, yani hatujapata ile kwamba bwana sasa ndio hii hapa ipo kwa juu kama vipi drone pia fulani yani.
Mwendo wa farasi napelekwa chini ya ulinzi, nimetekwa na kupenda, kila mtu anajua. Napenda unaposema umenipendea pua, kama sitokuacha uende, sisi ni mapacha tugende. Wanasema nimedata mirembe na kilicho nidatisha zegembe.
Oya mwamba, hebu pause hapo mara moja babu.
Oya. Wapi?
Hapo unaona jamaa fulani huyo kama sponsor huyo hapo. Unamuona huyo jamaa? Unajua hapo jamaa huyo mimi sijamuelewa mwanangu. Yaani kama wamemlazimisha fulani kwamba wewe hebu njoo uvimbe kidogo. Unajua kuna video zingine tukiwa tumeingia. Yaani kuna video zingine wanatuoneshaga mtu kama ameingia kuvimba anaonekana kabisa kwamba mimi navimba, anaonekana kwenye video unyama unakuwa ni mwingi. Lakini huyu jamaa kama ametudanganya, yani kama wamemlazimisha, yani haendani nao. Unaona watoto wa kike hao wanampetipeti fresh nini unyama, lakini yeye jamaa mimi haja, yani mimi naona kama jamaa mnaoneje? Yaani kama bi mkubwa kuna madirekta watatu kweli hapa jamani.
Sasa niwaambie kitu kimoja. Kweli mwenetu amekula kitu kama kaunda.
Ah.
Ile ni kawati girl.
Kaunda.
Kaunda suti ile mimi nimesoma nazo kaunda suti. Na kiukweli huyu jamaa yani sijajua, unajua pia kuna ile kwamba yani mimi wewe mwanangu kabisa afu mimi kwenye video lako lazima nitokee. Alafu sitokee kidogo ndio hiyo hapo.
Ovyo.
Yaani hakikisha mimi yani au yani wewe utakapokuwa unadili na masuala ya helicopter na nini mimi nitawekeza, nitatia mpunga, sema mimi nionekane. Kidogo. Ndio hao wazee wa namna hii tunavyomuona hapa mwenetu. Kwa sababu unaona hapa wanawake wanajaribu kumpetipeti nini lakini hatujaona umuhimu.
Itakiwa aoneshe utaita, sasa ameshindwa kuonesha utaita.
No, sio kwamba hata aoneshe ushirikiano, yani hayo mazingira yanaonyeshana ni hao wanawake yani ambao yani kwamba sisi ni wale wanawake wa hapa mjini. Sisi hatujamkataa yule jamaa ila ni mavazi mawat gang.
Mavazi gang.
Mbona suti kaunda?
Kamata imba. Imba baba, imba, imba baba. Cheza na kamera, cheza na kamera eh. Cheza na kamera. Wewe. Twende.
Mwamba.
Oya.
Mpozi hapo, hapo.
Wapi? Hapa hivi. Ehe.
Mbona kama tumepigwa lakini hapa.
Kwa nini?
Jamaa muda wote ana sweat kabisa YJ. Ina maana kwamba makeup artist ya kuwepo kabisa huko. Yaani yani angalia, nisikilizeni. Ina maana kwamba yani jamaa muda wote ana sweat. Najiuliza makeup artist ya kuwepo.
Labda itakuwa ni vinywaji sasa hivyo. Vinywaji hufanya vitu tiririka.
Hem, naomba nipate jibu kamili kwa muda mwafaka.
Sasa ngoja niwaambie tu kitu kitawasaidia pia hata katika maisha yenu mengine ya siku zote. Bahati nzuri au mbaya, anayesweti ni YJ ambaye ni kibonge fulani cha mtu. Unajua unapokuwa una fats mwilini, fats yani kwamba ni mafuta mafuta nini, yani ukipiga tu zile kizaizai tatu ushasweti tayari. Yani ukapiga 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 ukarudi ushasweti tayari. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo jamaa pia ana mafuta mengi. Baba Levo tu anatumia tu pale experience yake anafanya. Baba Levo huwa nina perform sana nini. Kwa sasa huyu ndugu yetu YJ tukianza kumlaumu naye kwa nini kasweti, inawezekana ikawa ni sawa kwa sababu ni music video Hata kama una sweat inabidi uwe na ku sponge. Unapokuwa location sasa sio kufuta, ni kusponge. Ni kufanya nini gang? Ungempiga sponge fulani ile kwamba muda wote makeup artist anakuwa busy na msanii kwa sababu yeye tena ndo mwenye ngoma, anapiga tu pop pop pop. Akisweat kidogo pop pop pop. Kama anakuwa mengi taulo sasa mdabikeni wabu.
Nimebanana mtanambia naona mazingzong mazingzong.
Baada kushuka tu hapo.
Katurubai.
Kuna turubai.
Iko wapi hapa turubai hapa?
Ngoja utaliona.
Ni muda wa maturubai sasa.
Umeona pale pope. Pope kabisa. Kuna katurubai pale kanaonekana.
Yaani ni cha kwenye helicopter au ni cha pale pale?
Yaani kwenye helicopter. Pale ipo chini kabisa yani. Sasa sijajua ilikuwaje pale. Simuona ile pale.
Ilikuwa wapi jamani?
Ile pale kwa miguu pale.
Nirudishe nyuma kidogo hapa. Mtaliona turubai unaniambia jioni leo?
Turubai lipo.
Sio kwamba walitandika kama zulia kwa ajili ya helikopta.
Hamna, lile pale.
Ni yaani chini ya helikopta pale? Ni alihusiki kwa hiyo pale.
Alihusiki. Mbona pale kipindi na tua ilikuwepo hamna kabisa turubai. Imekuwaje pale inaonekana?
Okay.
Turubai. Sasa kinafunikia ndege hapo.
Aha, okay, ni lile nyuma pale. Okay. Sasa niko naangalia pale chini ya miguu, ile miguu imefanana na turubai kweli? Lakini I make sense. Kwa nyuma kule. Lile ni turubai.
Turubai ile pale.
Lile ni turuwat. Turubai. Lakini mbona mnatufanyia hivyo?
Tumepigwa.
Bana kweli lile ni turubai. Sijajua ilikuwa okay, ndio maana pia tunaona wazungu pale nyuma kwamba bana tufunike ndio helikopta yetu bana, alafu muda pia unajua ushatupa. Yeah, ushatupa. No, tunamalizia hapa ya mwisho kwamba tu IJ na ni bye bye zai zai. Ah, zai zai vipi?
Kuna kamba ile pale nyekundu pale bado haijatolewa, maana ile ndege ilikuwa imepakiwa muda mrefu pale.
Hapa mbele
Ah, ikiwa imepakiwa ile pale mbele kamba nyekundu, maana yake kwamba hii chuma bado ipo hapa. Haijaondoka au sio kama imerudi ndio wamesharudishia.
Haijaondoka, inamaanisha kwa sababu ile kamba inatumika kwa ajili ya kufungia hizi nani zinazozunguka juu. Hizi Zile panga.
panga hizo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii shoti ilivyopigwa bado hata ile nani haijafungua vizuri.
Ah, ndio maana turubai ile pale kama
turubai ile pale.
Hebu zungumza na wananchi wale pale waambie.
Bwana, hii video tumepigwa. Kwa nini? Turubai lipo, afu kuna ile kamba nyekundu pale mbele ya kufungia panga ile ipo. Isizunguke na upepo. Kwa hiyo director, hii shot inaonekana mlivyoipiga, mko watatu mkumbuke. Mlivyoipiga, mmepiga hii ndege imefunuliwa tu. Nyinyi ndio mkapiga hii shot. Sio na imefunuliwa tu mkapiga hii shot. Kuweni makini.
Bana, na hizo zilikuwa ndo critics. Tumeiangalia video kwa jicho la tatu na imekuwa imara sana. Yentelization.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video.
Yes, karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Ili ni banda la video na mimi ni Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo, upo hapa na utakuwepo hapa. Right now we gotta go. Tunaondoka. Kuna elimu fulani hivi nataka tuipate kidogo jioni ya leo. Najua watu wengi sana huwa tunatumia mitandao ya kijamii, tuna chati, tuna text, lakini tunakutana na emoji tofauti tofauti. Mtu anaweza akakuchapa emoji moja hivi, afu ukajiuliza hii maana yake nini? Mbona eti bwana hii inakuwa jegi kama akikutumia hii. Alafu tunaulizaga vipi aliyokutumia ni wa kike wa kiume? Sijui tunaelewa. Sasa leo tunaenda kuweka clear masuala fulani hivi ya emoji hizi hapa. Hii inaitwa the emoji, the what gang.
Banda la video.
Kuna hii hapa emoji, nataka nipate maana halisi. Maana tunatumiwaga, tunatuma, nataka tujue maana halisi ya hii.
Sasa hii
Mwamba, I say hizo emoji kwa sababu sisi ni wahanga, ni watumiaji, tunatumiwa mara kibao. Mimi ninavyoona hapo kwa uelewa wangu, emoji namba 1 hiyo ni ile furaha mtu unacheka, yani umecheka kiasi kwamba hadi machozi yanatoka, furaha ile yani imezidi Afu hiyo ya pili hiyo naona ni cheko la kinafiki, yani ile Mwamba ameongea afu kaamua tu cheki tu ile. Yani ile cheko moja, yani kama cheko
Cheka, cheko ya mwanzo ile ikoje unachepaje?
Yani cheko ya mwanzo ni
Alafu ya pili ile.
Hiyo ya pili hiyo ni cheko la kinafiki.
Basi yani kama mwamba tu ampiga story haieleweki yani.
Okay, yani hiyo ya pili ni sawa.
Yani ile ya tatu ile hasa ile sasa ndo mtu kuna mtu anacheka hadi anakaa chini.
Alafu ile ya tatu hebu tupe kidogo, yani inakuwaje?
Yani kiasi kwamba mtu anakaa hadi chini anagaragara, yani hiyo cheko la kuzidi.
Okay. Sawa. Sawa. Mimi sitaki kutia maneno sana kwenye hizi hapa. Hebu utadondokea Instagram hapo tuambie ya kwanza manake nini, ya pili manake nini na ya tatu manake nini. Zote ni cheko. Tupe maana ya hizo cheko tatu. Cheko ngapi jioni ya leo?
Cheko tatu.
Cheko tatu. Mwingine.
Mwamba, mimi nataka nizungumzie hiyo ya pili, ya kwanza ya tatu naziacha kama zilivyo.
Sawa.
Hiyo ya pili na mimi ilinikuta. Yaani mimi nilifumania. Sasa boy wangu akawa ananiomba msamaha. Maelezo yake anasemaje? Bana, mke wangu mimi yule alikuwa ananitaka mwenyewe. Unajua nilichekaje? Yaani unajua
Ya katikati ile.
Yaani kama namuunga anachoongea alafu yani
Okay.
unaelewa eh?
Alafu ndo chozi moja fulani hivi.
Inauma hiyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe ile ya katikati yani unamcheka mtu kama yani unamchola.
Inabeba vitu. Yaani unamchola fulani hivi.
Mimi sasa sipo sana kwenye hilo.
Hivi anachongea.
Ewe mwananchi, changia hoja hii kutoka bandani, tuambie hiyo emoji ya katikati ni nini? Inaashiria nini? Unaituma ni pale ambapo mtu amekufanyia nini au amekupa story gani?
Banda la video.
Yes, I hope umeenjoy critics kama zote, changamoto, location husika, tunapata kufahamu video zetu zinatengenezwa kwenye mazingira gani, walikuwa kuwa vipi, uwaga kumbe wanagombanaga, uwaga kumbe inakuwa hivi. Kuna vitu vingi na imani huwa uvifahamu vikoje vikoje, lakini kwenye banda la video tunadili navyo na unavielewa. Ili ni banda la What Gang. Banda la video. E bana, sasa na kama ikatokea mtu yote akasema bwana Mwamba Kachili kapoa, Mwamba Kachili na nuru ya kwenda kabisa. Huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Sodok 69 Fashion, yupo pale Msasani, General Tyre. Pita pale chekiana naye ukachukua cha kwako upate nuru kama nilionayo mimi gigi ya leo. Hapa juu katikati anaitwa J4 Baba Shop, yupo mitaa ya Sinza Sinza pale. Nenda ukakutane na balaa lake. Kwanza kuna mabinti pale, yani kazi zao ni hapa tu. Nuru baba, ndevu ziko wapi zinahesabiwa, zinaulizwa kwa nini umeota? Yaani uliotaje vitu kaa hizo. Kwa kifupi pita pale J4 Baba Shop utapata pia huduma ambayo itakuwa ni nzuri sana. Bana, sasa katika hii swala hapa katikati hapa, miwani hapa, huyo anaitwa Jemin Shades. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Kama unahitaji miwani yako ya kwenda, mcheki at Instagram pale Jemin Shades, chukua ya kwako kama hii hapa, utapata nuru. Unyama utakuwa ni mwingi, inaitwa Jemin What Gang. Yote kwa yote, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo, ulikuwa nao kwenye banda la video na wanangu. Hili ni moja kati ya yale mageng maarufu kabisa na mageng ambayo yana nidhamu za kwenda kabisa. Nachokushauri mimi wewe, hebu subiria kwa utaratibu na uelevu na uweledi kuhesabiwa. Sensa unajua zinakuja. Sasa tunasema mimi sitaki kuhesabiwa. Kwa nini hutaki? Kwa maendeleo yako hesabiwa ili tujue takwimu. Bwana, tupo watu milioni 60 na ngapi? Kwa hiyo kuna mgao unakuja, inabidi tugawane hivi na hivi na hivi, yani vitu kama hivyo. Hili ni banda la What Gang. Banda la video. Safi. Acha tunaondoka tuondoke, tuende tukapumzike na roho zetu.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.